Kwa sababu watoto hawajakula, mimi mwenyewe from my heart nitakutumia 10,000, Joyce. Utumie watoto nyumbani wapate chakula ya kukula, na hiyo ni from my heart, si ati ni kitu nafanya. Nitakutumia 10,000. Pia dada zake wako hapa ambao ni dada wakubwa.
Okay, Mi naitwa Brian.
Kwa sister.
Wale boss mmekuwa mkigandamiza hawa wasichana.
Yeah, wale mnacheza house girls, housemaids, mnawanyima chakula, mnawanyima mshahara, mnawafukuza, your time is up. Na kuanzia leo kama unaandika msichana wa kazi, kuwa na contract, kuwa na written contract kwamba unamlipa 5,000 which is written. Wale wenye wako na bureaus, msichana akiandikwa kazi, let there be a signed contract between the employer and you, the bureau, the owner of that bureau, so that we protect them. Yes, kwa wale ambao mnanitizama kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo niko hapa na president wa House Girls na wa Shamba Boys. Naitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Brian Muhatsi ama Muhatsi Junior.
So, amenieleza na alichoniambia kimeniguza na kupitia kwa historia ya Joyce Onyango ambaye alikuwa ameshukiwa kwa tendo ambalo hakuwa amefanya. Kuna wale wadosi wameajiri wasichana wa nyumba, unapata ni bwana ama na bibi wanataka kutesa house nani, wanataka, unapata bwana anataka kulala na huyo msichana, msichana anakataa, mama na mbule anamwambia wewe ni kama unataka bwanangu, wanampiga wanamfukuza. Ama mjaipata kesi kama hizo?
Very true, very true.
Na kuna kesi moja umeniambia Thika, mtoto under age, miaka ngapi?
Wa miaka 16. 16.
Alikuwa ameandikwa kazi. Ilikuwa ni nini?
Alikuwa ameandikwa kazi.
Ilikuwa vipi?
Mimi nimepigiwa, nimeona video ikitrend kwa mtandao. Msichana wa miaka 16 amefukuzwa kwa nyumba usiku saa 6 na amefukuzwa na bosi yake. So wakati ambapo nilipata hiyo ripoti, niliwaambia waende police station. Wakaenda wakaripoti. Polisi wakawaambia waende kwa chief. Lakini hakuna step yeyote ambayo ilifanyika. To add on that, yule madamu alikuwa amemwandika kazi yako so arrogant. Anasema I have my lawyer. Hakuna kitu mtanifanyia, niko na lawyer wangu. Iliniumiza sana. Lakini saa 6 usiku.
Alimfukuza saa ngapi?
Lakini wakati nilifika mahali nikaona mambo ni mabaya na hakuna justice tunapata, niliorganize na timu yangu. Tukarudisha huyo msichana ushago, tukamfanyia shopping. Hakuwa na simu, tukamnunulia simu. Mama yake hakuwa na simu, tukanunulia mama yake simu. Msichana ako nyumbani. Lakini niko na furaha leo kwa sababu katibu amesema hiyo kesi haiishi. Sasa ndio tunaianza. Ya, hiyo ndio furaha niko nayo.
Na polisi nasikia alipiga ripoti polisi, polisi hawakutake any action.
Yes.
So nataka to create a forum. Nataka tupeane namba ya simu yako ya WhatsApp. Yeyote ambaye ni msichana wa nyumba akutext. We create a WhatsApp forum, hata kama itakuwa ni group ya watu 1,000.
Yes.
Alafu tukuje kuita mkutano ya all the house girls na shamba boys au wote. Tukuwe na forum, we register them, tukuwe na data yao. Wanapofanya kazi wakuwe registered under an association ambayo itakuwa ina defend their rights. Not only Nairobi but Kenya mzima. But we are starting with Nairobi as we trickle down the entire country. So namba ya simu ni 07
0728 34 36 07.
0728 34 36 07.
Yes.
So I'm appealing to employers, wale wameajiri wasichana wa kazi ama wanaume wa kazi, tafadhali usimdhulumu, usimpige, usimtake kimapenzi, usimtukane mbele ya watoto ambao wanaowachunga. Kama kuna kosa muite, muongeleshe, na kama umechoka na yeye ama afanye vile unataka, lipa yeye mshahara zile siku amefanya, mwambie aende kwao. Kumpiga it's criminal. Kumtusi na kumkejeli unamtraumatize because people now will develop mental health problem. Hata kuna kesi ameniambia alisaidia msichana ambaye alikuwa anataka kuchukua wasichana watoto wa tajiri yake aenda awarushe kwa mto. Ilikuwa ni kesi gani hiyo?
Kuna msichana amenipigia simu kutoka siwezi, yeah.
Na usimseme kwa sababu for purpose ya kumprotect.
Okay, yeah.
Alikupigia simu akwambiaje?
Alinipigia simu akaniambia mimi nimechoka, nilifanya kazi mahali, boss amebaki na pesa yangu.
Na bado anaendelea kumfanyia kazi.
Hapana, alikuwa ametoka. So alikuwa ametoka lakini anamdai sasa hiyo pesa yake. Akaniambia lakini hawa watoto wa boss wananipenda sana kama mama yao.
So niko na mipango mibaya. Nikamuuliza, "Mipango gani?" Akasema, "Mimi nataka niende shule, nichukue hawa watoto, niwapeleke River Yala." Nilishikwa na huzuni sana na nilifanya kazi ngumu sana kuconvince huyu msichana akuwe sawa. Lakini niliongea na msichana, nikaongea na boss, akasema atamlipa pesa yake. Watoto hawakuenda River Yala na nikafurahia kwa sababu kwa hivyo boss ladies, tafadhali, hawa wanakaa na watoto wenyu muangalie tu vizuri, msiwatumie vibaya, kwa sababu mambo kama hiyo hatutaki ifanyike, yeah.
So my appeal to employers wa house girls, house boys, please respect them. Don't bully them, don't harass them, treat them with respect and dignity, kwa sababu mtu amekuja kufanya kazi kwako ya kazi ya nyumba ni kumaanisha ana choice ingine, ndio maana amejileta hapo, ni umaskini imemleta. Na unapomleta ako na stress, ako na depression, ako na watoto wanateseka, ama familia yao kuna watu wanataka kusaidia, alafu unamuongeza stress, unampiga, unamtusi, unambully, mental health atakuwa affected Depression, alafu anataka kufanya kitu ya kurevengia.
vibaya. Very true.
Ndio maana wengine wanaweka sumu kwa chakula, wengine anaenda anakojoa kwa sufuria anaweka hapo kwa kukutesa tu watoto wakule ile uchafu, yani revenge. Wengine watachukua mtoto arushe kwa shimo ama kwa choo, alafu mnatafuta mtoto ati alipotea, kumbe mtoto alirushwa kwa choo akakufa. So I'm appealing to all employers, please, boss ladies, mnaita boss ladies?
Yeah.
Boss ladies, treat them with a lot of respect. Na pia usimlipe 6,000, 5,000, hiyo iweze msaidia na economy ya sasa. Hata mafuta ilipanda bei, hata wewe pandisha bei ikuwa at least 13,000 kwenda juu ama 15,000 kwenda juu, ndio akulelee mtoto Vizuri.
vizuri, yeah.
Na pia wale mna employ underage children, please stop that. Kama unachukua underage, muadopt, akuje kwako, aende asome na watoto wako shule, akikuja wanakaa nao nyumbani, lakini si kulea hao watoto. Kama unataka akuwe anawapea company, sababu yeye ni senior kidogo, anakaa na wao, anakaa nao nyumbani, baada ya shule ako na wao, lakini Monday to Friday wanaenda nao shule, anarudi anakaa na wao kuwapea company kama mtoto ambaye ni senior. Na hiyo ni ile umeamua kumsaidia, lakini usimlete akuwe mbochi kwa nyumba, yeye ndiye anaosha. Kama huyo mtoto juzi tumesaidia, anafanyishwa kazi ya nyumba saa 5 ya usiku, mama na mzee wake wamelala kwa kitanda, mtoto wa miaka 11 ndiye anaosha vyombo nje kwa baridi. Hiyo ni hujuma, that's inhuman, that's impunity, and we are going to defend the rights of the less fortunate in our society, in this country.
Thank Thank you so much.
Thank you.
Asante.
Na kwanza nataka nimshukuru kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angejificha, lakini kwa sababu she was innocent, that's why she surrendered to police station pale Umoja, akafikishwa Ruai. Ulipelekwa kotini?
Yeah.
Akapelekwa kotini, postmortem ikafanywa na ikaonyesha kilichoua mtoto. Na pia hata wewe iwe ni wewe, lazima ungeshuku. Iwe wewe ni mzazi umepoteza mtoto, lazima ungeshuku mtu, si ndio? Na pia alipotoka pale hakuwa at that time hakuwa amemlipa pesa yake, na huyu ndiye alikuwa kama mama ya mtoto. Kuna story amenieleza, yeye ndiye alikuwa kama mama ya mtoto, yeye ndiye alikuwa analea huyo mtoto, eh? Si ndio? Hebu nieleze, wewe ulikuwa unachua mtoto?
Mimi ndo nilikuwa nalea huyo mtoto. Huyo mtoto alikuwa ananiita mpaka mama. Kwa sababu huyo mama hakuwa na shughuli na mtoto. Yeye akitoka ametoka hivyo.
So unasikia, but all in all pia nitampatanisha na yule mama ambaye alikuwa anafanyia kazi, pia wao waweze kusameana na yeye pia, kwa sababu ya ile accusation, pia yeye waweze kwa kupatanishwa, kwa sababu sitaki waishi na uadui. Na pia kama kuna mtu atatizama hii video na anataka ku reach out Joyce, maybe ampatie any kind of support, ama hata uko majuu na unataka msichana wa kazi umpeleke US, Canada, German, unataka kufanya kazi nje ya nchi?
Naweza.
So unaweza mreach out through, do I give out your number? Unaweza mreach out kama unataka kupea any support, but what I'll do is this: I'll post this forum. In my forum you will text me your details how you want to support her, kwa sababu you also don't want her number to be in public domain. Kuna wale wataanza kumwandikia message wakimbully, wakimharass, wengine wakianza kumwongelesha. So me, I'm happy we have made peace, because with me I didn't have any Problem with that. I was only communicating na hata nimewaeleza na tumesikizana. Na sasa vile ameeleza story yake mmesikia, na langu ni kusema kwamba sometimes in life, unajua hata leo hii uache mtu kwa nyumba, ukute uliacha mtu ambaye ni cousin yako na shilingi 10,000, ukuje upata hakuna hiyo pesa, na huyo cousin yako hayuko na umtafute kwa simu, unaweza kuwa unamshuku yeye ndiye alifanya hiyo kitendo ya kuchukua pesa, na ila hali unaweza pata sio yeye, kuna mtu alikuja master key akafungua nyumba akachukua hiyo pesa. So kwa sababu huyu dada amenieleza, nimempatia hii platform, na kwa sababu ni mama ako na watoto, mi mwenyewe from my heart nimesema acha nimsaidie apate kazi, na nimeongea na one of the directors who is my friend, ambaye amempa kazi, niambia aende saa hii kwa college wamuassign to one of his institutions mahali atafanya kazi ya casual laborer ambayo atamlipa 17,000. Na pia kwa sababu watoto hawajakula, mimi mwenyewe from my heart nitakutumia 10,000 Joyce, utumie watoto nyumbani wapate chakula ya kukula, na hiyo ni from my heart, si ati ni kitu nafanya. Nitakutumia 10,000. Pia dada zake wako hapa ambao ni dada wakubwa.
Okay, Mi naitwa Brian.
Sister.
Majina ya hapa kwa mtandao mi naitwa MJ Muhatsi Junior. Na mi ni mtetezi